Atakapoingia ataingia na Jehova, ataingia na Jehova, ataingia na Jehova. Wachawi watajaribu kukupiga vita, lakini watajikuta wako chini. Haleluya! Maana Bwana anatuma na malaika. Biblia inasema kwamba ewe Danieli uliyependwa, leo nimekuja kukuletea ujumbe ya kwamba siku zako za kukaa mahali hapa, ya kwamba kuna mambo ambayo yametumwa juu yako. Maana Danieli alikuwa amependwa, na mimi leo nakuwa nataka nitangaze juu ya anga yako ya kwamba mmependwa. Ile figo inayokuuma leo inasafishwa katika jina la Yesu. Ile kazi ambayo umetafuta 2023 nawe umekosa, Bwana anaambia kwamba kuna taji inatayarishwa, kuna taji inatayarishwa, kuna heshima inatayarishwa, kuna fedha zinatayarishwa, kuna kitu kinatayarishwa, na hii si ya mtu mwingine, ni yako mwanangu. Danieli akatuma akaambia kwamba enenda ziba vinywa vya simba. Mungu, Biblia inasema ya kwamba ile Dario akafika mahali pale akaita Danieli kwa uchungu, maana wakati ule Danieli alipokuwa katika lile tundu la simba, Biblia inasema kwa mfalme Dario hakulala, alibaki kukesha. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika mahali pale akaita Danieli. Biblia inasema kwamba Mungu Danieli akaitika akasema ya kwamba Mungu wangu hakuona na hatia juu yako wala juu yake. Ndiyo maana akatuma na malaika akakuja kuziba vile vinywa. Biblia inazungumza kwamba Danieli akatolewa. Wakati alipotolewa, Biblia inasema ya kwamba wakachukuliwa maadui wa Danieli wakatumbukizwa, hawakufika chini, maana walikuwa hawapendwi, wakararuliwa. Kilo moja kararuliwa, nyama zikaenda. Ninaona maadui zako kwa sababu unapendwa, maana kukuachilia by force and fire, na watu wanajitayarisha, tutawazika, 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 tutawazika. Sema fire, fire, fire. Waliokamata kazi, Bwana anasema ya kwamba wakati wao umeisha, wakati wao umeisha. Waliokamata huduma, wakati wao umeisha. Waliokamata maombi, wakati wao umeisha. Waliokamata maisha yako, wakati wao umeisha. Waliotaka kukuangusha, wakati wao umeisha. Naona mtu akisonga mbele, naona mtu akisonga mbele, naona mtu akisonga mbele, naona mtu akisonga mbele. Shout fire! Bwana Yesu asifiwe. Maana Danieli alikuwa anapendwa na Bwana, na kwa sababu anapendwa na Bwana, Mungu akatumana, nimekuja juu ya anga yako, unapendwa na Bwana. Kuna mahali unaenda ndugu yangu, unapendwa na Bwana. Kuna kazi inakuja ndugu yangu, unapendwa na Bwana. Kuna huduma inakuja ndugu yangu, unapendwa na Bwana. Kuna mambo yanakuja ndugu yangu. Haleluya! Oh, unapendwa. Mwambie mwenzako unapendwa. Tena, tena, tena. Na kwa sababu unapendwa, maisha yako hayatakuwa ya kawaida. 2024 nimekuja nikikutangazia kwamba maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Angalia wale maadui walipotumbukizwa ndani, hawakubaki, walilaruliwa. Naona mchawi wako akilaruliwa, hata kama ni nani wako atararuliwa, atararuliwa. Aliyekamata kazi atararuliwa, aliyekuletea fitina atararuliwa, maana unapendwa na Bwana. Bwana kanambia nikuambie mwanangu, ya kwamba mwaka huu ni wako, mwaka huu ni wako. Zile fedha ambazo zikae katika mikono yako, waenda kunaenda kukaa.
Pendwa. Haleluya, haleluya. Mungu akatumana malaika. Leo amenituma kama malaika wako nitangaze juu ya anga zako. Amenituma kama malaika wako tangaze juu ya maishani mwako ya kwamba kuna mtu atapanda ndege mwaka huu tunaoingia. Kuna mtu atapanda ndege mwaka huu tunaoingia. No matter ni nini ambayo amedharauliwa, Bwana sema madharau imefika mwisho. Madharau imefika mwisho. Madharau imefika mwisho. Madharau imefika mwisho. Kuna mtu anaenda kumatch plot ndani ya mwaka huu tunaoingia. Kuna mtu anaenda kujenga ndani ya mwaka huu tunaoingia. Haleluya, haleluya. Wanaokupiga vita wajitayarishe kuzikwa. Wala baba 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 baba. Wajitayarishe kuzikwa. Wajitayarishe kuzikwa. Haleluya. Yeah. Nimekuja kama malaika ninene juu yako. Maombi yaliyokamatwa na Danieli ya siku 21, Biblia sema kwamba malaika akatumwa Gabrieli akakuja kuachilia ujumbe. Ni kwa sababu ya mtu anayependwa. Sema amen. Ujumbe unakuja kwa mtu aliyependwa. Mwanangu, utasonga mbele. Kuna special attachment nayo inaenda kuendelea. Bwana.